Wakati hawa ndugu zangu nawatoa hapa, niwaombe watumikieni hawa wananchi kwa unyenyekevu mkubwa. Hawa ndio waajiri wetu, hawa ndio walinzi wetu, hawa ndio watetezi wetu, na hawa ndio wapiganaji wetu, si ndio? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa umri wako unazo hekima za kutosha. Wale wadogo zako hao, pita pita mle ndani. Na tumesema anzisheni utaratibu wa kusikiliza kero za wananchi, na siku mnaosikiliza kama ni kesho, leo gari linapita la matangazo. Wananchi mlio na kero na shida, njooni ofisi ya mkuu wa wilaya, njooni ofisi ya mkurugenzi. Tumetenga siku maalum ya kukutana nao. Utaratibu huu niliuanzisha mimi nilipokuwa mkuu wa wilaya Kinondoni. Nilikuwa naita afisa ardhi, naita mwanasheria, naita msamini, watu wote wanakuja pale. Tunawasikiza wananchi na wanaondoka wakiwa na matumaini na kupata haki zao. Jamani, jana nimeambiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jana nimeambiwa kuna mwananchi alikuwa na bango, sijui ni wapi, lakini kwa kuwa na bango lake alikamatwa, akachaniwa bango na akawekwa ndani. Nataka kujua ni wapi na ni mkuu wa wilaya yupi aliyemkamata mwananchi mwenye bango na kumweka ndani. Na kwa mamlaka yako huyo mtu ushughulike naye. Bango ni ishara ya kuonyesha maumivu na mateso alionayo mwananchi. Tusifanye kama wale wanasiasa wanaofungua vya akaunti vingi kwenye mtandao. Anakuwa na akaunti 50, kazi yake ni kujisifia tu. Tusijitekenye na kucheka wenyewe, tushughulikie kero za, ili wananchi wakitunga mkono inatoka rohoni, kwa sababu tumewafanyia kazi nzuri. CCM oye! Shukeni pale chini, wapeni microphone ya wakina mama. Alafu ili baadaye tutamwambia ni usiku. Kesho naye ahangaike na migogoro, basi tumeondoka. DJ nipe wimbo bwana, wakati watu wanajipanga.